Tabia hiyo ambayo imeonekana sana ipo mkoa wa Tabora, kina mama kubadilisha maumbile yao kwa kutumia mazao ya tumbaku. Inaweza kuwa tumbaku yenyewe, inaweza kuwa ugoro, au inaweza kuwa vitu vingine ambavyo kule kwa wakulima wa tumbaku wanajua tumbaku inabadilishwa, inatoa vitu vingi ikiwemo na huo ugoro. Wanatumia kuweka kwenye uke, ile tumbaku inanyonya maji yote, uke unakuwa mdogo. Matokeo yake atafaidika kwa kuwa na uke mdogo, lakini atakufa kwa saratani ya shingo ya kizazi. Hizo ni vitu ambavyo vinapelekea mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi. Tuna njia za kuweza kuzuia. Hapa sasa ndipo chanjo inapoingia. Ya kwanza kabisa ambayo kutokana na uchumi wetu wa hizi nchi maskini ni kuwapima hawa watu kabla hawajaingia kwenye dalili kubwa, ili waweze kutibiwa kwa haraka na kuwakinga kuingia kwenye saratani ya uzazi. Ifahamike tu, mpaka mtu akaonyesha dalili za saratani ya shingo ya kizazi, maambukizi yake yanakuwa yameanza zaidi ya miaka 14 nyuma. Inaenda inakuwa taratibu taratibu, kalikuwa hakaonekani kwa macho, kanaanza kuonekana kwa macho, kalikuwa ni kadogo kama punje ya mchele, kanaenda kanaongezeka, kanakuwa kama punje ya mahindi. Matokeo yake linakuja kuwa ni uvimbe likubwa na linasambaa tumbo lake lote na anashindwa kutibika. Kwa hiyo tukiweza kuwapima hawa watu tukawapata wale wenye dalili za mwanzo kabisa ambazo hata kwa macho hazionekani, wanatibika na wanapona, na tunakuwa tumezuia watu kupata huu ugonjwa. Njia nyingine ni hii sasa ya kutoa chanjo, kwamba walitakiwa wapewe wanawake wote ambao hawajapata ugonjwa, lakini kutokana na uchumi wa nchi zetu hizi ikaamua basi iweze kuwakinga wale ambao hawajapata maambukizi kabisa. Kama tulivyosema mwanzo, ni maambukizi ambayo asilimia kubwa yanaletwa na matendo ya ngono. Kwa hiyo hawa ambao hawajaanza haya matendo ya ngono waweze kupewa chanjo. Na kutokana hivyo hivyo na uchumi wetu tukaamua basi tuwachukue kati ya miaka 9 mpaka 14, ambao kwa idadi hiyo tuna uwezo kwanza, wanakuwa wanajielewa, wana akili, wanaelewa nini kinachoenda kufanyika. Kwa hiyo tunaweza, na wapo kwenye hatari kubwa, kwa sababu baada ya hapo tu wameshakuwa wanawake watu wazima na wanaanza kushiriki haya matendo. Kwa hiyo tuwawahi kabla hawajaanza ili waweze kukingwa. Sasa imekuwa inatolewa mara nyingi kwa Ulaya kule wamekuwa wanatoa kwa watu wote. Kwa sisi huku Afrika tukaona basi kwa uchumi wetu tuanze na kiwango hicho. Lakini imekuwa kuna imani potofu. Watu wengi linapokuja swala la chanjo, tunakumbuka hata kipindi kile cha corona ilipokuja chanjo watu wengi walipinga. Waliokuwepo wenye umri mkubwa miaka ya 70, kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa ndui, ulikuja na chanjo yake, kuna watu walipinga. Sasa kwa sababu hii inaenda moja kwa moja kuwahusisha wasichana, watu wengi wanahusisha na mambo ya kupanga uzazi. Hii haihusiani na uzazi, inahusiana na afya yao kwa ujumla. Kutokana na ongezeko kubwa la saratani ya shingo ya kizazi, lengo ni kukikinga hichi kizazi cha baadaye kiwe salama, na haihusiani kabisa na uzazi.